Shaka ya umeme na standard gauge. Mimi nafikiri ni shaka ya msingi, lakini kama tunavyosema serikali iko makini, na wakati hii miradi inaendelea kama unavyoona ni utendaji fulani wa aina tofauti hivi. Ukiangalia serikali ya awamu ya tano inachofanya, kila tatizo linaloweza kusababisha mradi mwingine usiendelee linafanyiwa kazi. Kama nilivyosema, huwezi ukakamilisha reli huna mabehewa, hauna vichwa vya kisasa. Hilo tayari tumeanza kulifanya. Kwa hiyo kwenye umeme vile vile nikuhakikishie kwamba Tanzania ya miaka miwili mitatu itakuwa tofauti kabisa na Tanzania ya sasa kwenye upande wa sekta ya nishati. Nimeeleza tuna miradi hiyo. Hii miradi miwili Kinyerezi 1 na 2 itaongeza megawati zaidi ya 400 kwenye gridi ya taifa. Tuna Kinyerezi 3 italeta megawati zaidi ya 300. Tuna Kinyerezi 4 italeta megawati 600. Tuna Stiegler's Gorge megawati zaidi ya 2000. Mpaka sasa matumizi ya nchi Tanzania ni chini ya megawati 1000. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba tuko makini, tunafahamu Tanzania inatoka wapi na kwenda wapi. Kwa hiyo kuna miradi mingi mingi tu ya umeme, labda mingine kwenye press briefing ijayo nitaieleza kwa kina. Kwa hiyo hili linazingatiwa, lakini duniani kote, hata kwenye nchi zilizoendelea, treni pamoja na ile line kuwa ya standard gauge bado zipo za diesel na bado zipo ambazo zinatumia umeme. Kwa hiyo pale ambapo inaweza ikatokea hata majanga ya kawaida yakaleta itilafu kwenye gridi, bado treni za diesel zile vichwa vitavuta mabehewa na kazi itafanyika. Mimi nitumie fursa hii kama alivyosema Mheshimiwa Rais leo kusisitiza tena, na mimi nitaongeza nadharia moja. Ni vyema kila kiongozi, kila mtumishi wa umma kwa sasa akatafakari. Je, unafuatilia mambo yanayohusu kazi yako au mpaka ufuatiliwe? Hilo ndio swala la msingi sana, kila kiongozi, kila mtumishi wa umma popote alipo ajue kwenye zama hizi usisubiri kufuatiliwa, fuatilia. Sasa nitoe rai tu kwamba kwanza, kwa ujumla kuna mabadiliko makubwa kama tulivyosema kwenye tathmini ya miaka miwili. Watendaji wengi wameelewa kwamba usipofuatilia utafuatiliwa, usipotekeleza watu watakusaidia kutekeleza. Kwa hiyo hilo kwanza linajulikana wazi. Sasa kwa wale ambao bado hawaamini, mimi niwape tu msisitizo kwamba Tanzania, kuna mheshimiwa mmoja huwa anasisitiza kwamba hatuwezi kuibadilisha nchi kwa mawazo yale yale na akili zile zile na utendaji ule ule. Tanzania imeshaondoka huko, hiyo nadharia imeshapitwa na wakati. Kwa sasa tuna mawazo mapya, tuna fikra mpya na tuna utendaji wa aina tofauti. Sasa pale ambapo kuna mtu ni jipu, mikasi ipo ya kutosha kutumbua.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.